Nimepita katika ukurasa wa Linex Mjeda, nimekuja kugundua kwamba Linex katika siku ya leo amechafukwa na ameandika kwamba kisa kujua furaha yangu ni wewe, furaha yangu ni wewe, noma sana, biggest yo. Akaandika kwamba too amazing and beautiful, talented, sio kila mtu anawezaga kuimba wimbo wangu, thank you. Sema kuna mwana, acha kutumia mashairi yangu kwenye nyimbo zako, bado sijafa, I'm still alive bro, do your stuff, fanya mambo yako. Amesema kwamba since umeanza game yako, yani kwa tangu umeanza mziki wako, Aifola, I what, anamaanisha kwamba ni Aiola ile. Atasema kwamba Aiola pia Harmonize alimkopi, lakini pia akasema kwamba akipenda cho binti alimkopi. Ameandika pia hapa hivi akipenda cho binti you that my stuff. Yeah, atasema kwamba hiyo ni vitu vyangu hivyo. Hivyo ni vitu vyangu bro, fanya vitu vyako, fanikiwa utakavyo, sina short, sina uadui. Yaani kwa kifupi ni kwamba Mwamba amejaribu kupita na mfumo wake anachokisema Linex. Je, wewe umesikiliza Akipenda Cho Binti? Umesikiliza Furaha Yangu Ni Wewe? Umesikiliza Aiola? Unamuona huko Linex katika nyimbo hizo? Unamuona Linex akiwa anatokea hata kwenye sura yako, mawazo yako? Hebu tuambieni, ma legend ambao mlikuwa kwenye mziki kipindi cha nyuma, ni nini ambacho kiliwafanya mpaka katika siku ya leo wasanii wakija wakitoa nyimbo nyie mnapata kama vile hasira? Yaani mnahisi kabisa kana kwamba vile mnaibiwa. Mbona Mr Blue alikuwa ana bless kabisa kazi zake? Mbona kuna baadhi ya watu wana bless kabisa kazi zao? Inakuwaje? Mtu unapokuwa na changamoto ya kifedha alafu unaona kama vile mtu anatumia vitu vyako, hiyo ndio inakuwa inakuumiza. Kwa hiyo wasanii wengi wa zamani hawakusave hela, na hata kama hawakusave hela basi walikuwa wanatumia pesa katika sehemu za starehe kwa kiasi kikubwa, na mwisho wa siku sasa hivi ndio wanaanza kuona kama vile hawa madogo wanaanza basi kupitia njia zetu, kitu ambacho kwa baadhi ya watu wanaona kama vile okay, ni mtu ameamua kunibariki na bado tena kutumia kile kitu changu ambacho nilikifanya katika kipindi cha nyuma. Hakuna kitu kipya kwenye ulimwengu huu, vyote vilikuwepo, vyote vilikuwa vimeshafanyikaga, lakini mfumo unaofanya ndio unaenda kuleta imani kama hichi kitu ni kipya au kitu ni cha zamani. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Sikiliza hizi ngoma mbili afu uniambie kuna ukweli katika hili ambalo Linex amelisema au ni bla bla.
Kisa kushua furaha yangu ni wewe, ukanifanya niishi kwa majonzi tele. Kama kitabu kizuri.
Out of mercy, nishagundua furaha yangu ni wewe, kule nilipata.